Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, karibu PMTV, mimi ni Muksin Kimonje. Bwana, stori ambayo nimekusogezea kwa sasa ni kuhusiana na mastaa wa Young Africans Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi, raia wa Ivory Coast. Mabosi wa Yanga wamewafanyia kufuru wachezaji wao wapya, raia wa Ivory Coast, kiungo Pacome Zouzoua na beki wa kulia Yao Kouassi, kwa kumpa kila mmoja gari aina ya Toyota Crown. Mchezaji wa kwanza ambaye amepewa gari hiyo aina hiyo inakadiriwa kufika zaidi ya milioni 18 ilikuwa ni kiungo mshambuliaji Mkongomani Max Nzengeli ambaye amesajiliwa pia katika msimu huu ambao Young Africans anaendelea kushiriki. Pacome na Yao hivi sasa inakaribia wiki mbili tangu amekabidhiwa ndinga hizo ambazo anatamba nazo town kwa sasa. Wanaonekana kukatiza mitaa fulani jiji la Dar es Salaam wakitanua na aina ya gari hiyo ambayo nimekutajia ambayo ni Crown. Kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipata kutoka ndani ya kamati ya utendaji ya timu hiyo, wachezaji hao wamepewa ndinga hizo katika kutimiza makubaliano yaliyokuwepo katika mikataba yao ambayo wamesaini na klabu ya Yanga. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mabosi wameshawishika zaidi katika kuwatimizia makubaliano hayo kutokana na viwango bora ambavyo wamevionyesha tangu wajiunge na timu hiyo katika msimu huu. Aliongeza kuwa lengo lingine kubwa ni kuongezea hali ya hamasa kuipambania timu katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Hali ya kujituma ya wachezaji wetu ikiwemo Max Pacome pamoja na Yao na wachezaji wengine imetokana na hamasa kubwa kutokana na viongozi wetu ambao wamekuwa wakitimiza ahadi zao ambazo wamekuwa wakizikamilisha kwa wakati. Viongozi wanachokifanya kwa sasa ni kutimiza ahadi zao kwa wachezaji wao, kwa kuwa Maxi alipewa gari aina ya Toyota Crown ambayo aliahidi kabla hivi karibuni kuwapatia Pacome pamoja na Yao kila mmoja, naye ameshapewa gari yake. Wachezaji hao wamewashawishi viongozi kutokana na viwango, mchango wao pamoja na vile ambavyo wamekuwa wakitoa kuhakikisha kwamba timu inaweza kufanikiwa, alisema mtoa taarifa huyo. Kwa upande wake, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi hivi karibuni aliwahi kusema kuwa kuna baadhi ya makubaliano yalikuwepo katika mkataba na ni siri kati ya mchezaji na uongozi, ikiwemo bonus na vitu vingine, hivyo hawezi kuviweka wazi katika vyombo vya habari. Bwana, dodo limemwangukia kama ambavyo wenyewe wamesema. Ni makubaliano yao katika mikataba yao. Kwa vijana kutoka Ivory Coast pamoja na Mkongomani Max Nzengeli wanatamba na aina ya Crown Ndinga Town hapa wakiwa wanavimba. Wachezaji hao wa Young Africans ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanafanya vizuri katika msimu huu wa mwaka 2023 2024 katika ligi ya ndani pamoja pia na michuano ya kimataifa. Kumbuka Yao Kouassi pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana assist nyingi katika ligi hii, pamoja na Sila mchezaji wa Azam FC. Na Pacome kwa sasa ndio mchezaji ambaye pia wa Young Africans mashabiki, wapenzi, wanachama wenyewe wanakuambia ana kitu na atafika mbali kwa kuwa amehusika katika magoli mengi ya Yanga msimu huu, lakini pia amekuwa akiwapa matokeo katika nyakati ngumu ambazo wamekuwa wakipitia. Hii ni PMTV na mimi ni Muksin Kimonje, tukutane wakati mwingine tena.
Crazy Rocket now available on PMBet.